Chungu Chetu kwa siku ya leo, mtazamaji, uko katika pwani ya Kenya, naelekea kisiwa cha Wasini. Je, wakazi wa Wasini wanakula nini? Wanapika vipi vyakula vyao? Karibu kwenye Chungu Chetu nikujuze mengi. Mimi ni Agnes Penda.
Kisiwa cha Wasini kinapatikana takriban kilomita 75 kusini mwa Mombasa na kilomita 3 kutoka kijiji cha Shimoni katika pwani ya Kenya. Safari ya kutoka Shimoni hadi Wasini haiwezekani ila tu kwa boti. Ndiko nilikoarifiwa ningepata kitoweo tofauti kabisa, nami nikaridhia wito. Ni safari wanaoipitia kila mara wakazi wa Shimoni na Wasini wanaoazimia kuvuka upande mwingine kwa shughuli za hapa na pale. Kijiji cha Wasini ni kijiji cha kitalii. Unapokaribia ndipo unapouona urembo halisi wa Wasini. Ukiwa mgeni, bila shaka utasema kazi imefanyika hapa kwa dhahiri. Safari ya boti vile vile inapanda shuka zake nyingi, hasa kufuatia misukosuko ya mawimbi ya baharini yenye fujo nyingi na hutukia mara kwa mara. Mawimbi ni makali na kufanya kutaka kuhitimisha safari yako kwenye boti. Tunapowasili Wasini, boti la chananga ufuoni, nasi tukilazimika kuvivua viatu na kutembea hadi kwenye sehemu kavu.
Unavaa tena?
Tunapowasili tunakutana na jamaa ambaye angetuelekeza hadi kwa mwenyeji wetu ili tufahamu yaliyomo ugenini.
Yeah. Na salamu alaikum. Tuingia ndani ama
Mwenyeji wangu leo ni Sharifa.
nje bora?
Na baada ya mazungumzo machache ya kujuliana hali na bila kupoteza wakati, anatuarifu kuwa ni wakati mzuri wa kuchuma mboga kutoka shambani. Atuonyeshe mapishi ya Wasini. Sio shamba la kawaida, miamba hii na mawe ya mapango ndio yanayotukaribisha Wasini. Hapa ni baharini, na mboga tulizofuata ni nyasi za baharini, hapa zikifahamika kama mboga za kokoni.
Sasa zaitwaje sasa hizi?
Hii inaitwa mboga ya kokoni. Shamaliza kuzivuna hivi ndio kutoa hizi ndo zinaliwa hizi. Hizi.
Hizo peke yake.
Ukienda nyumbani utabidi ufanye hivi. Uzitoe hizi.
Haya, wacha tuweke kwanza, tuvune kwanza.
Tukijihami kwa mfuko, tunafika ili kujaza mfuko wetu wa mboga. Hata hivyo, kila mji una masharti, na hapa ni moja ya sehemu hizo. Ni vyema kulingana na Sharifa kuchuna mboga zilizoko mbali zaidi, kwani hazijakanyagwa na wapita njia.
Kwa tu zenyewe. Kwa zenyewe.
Naweza kwa wenyewe tu kwa bahari.
Kwa hivyo hapa ifika wakati gani ndio maji yanaingia?
Kuna siku maalum kama hivi sasa wanafika mpaka hapa.
Yasipofika huwa haikui. Kuna wakati ambapo
Zinakuwa. Siku zote zinakuwa.
Mboga za kokoni ni aina ya nyasi za baharini zinazoonekana maji yanapopungua katika sehemu hii ya bahari. Eneo hili ni shamba la matumbawe, yaani mawe ya baharini, kimombo yakijulikana kama coral reefs. Nyasi zenyewe ambazo ni muhimu kuzichagua kabla kuzitoa ardhini.
Watoto pia wanazipenda
sana, wanazipenda zikipata nazi hizi. Lakini mpaka utoe nazi nyingi.
Aha.
Ndio zinakuwa.
Kuna manufaa yote ambayo umeyasikia ya hizi mboga?
Si naona ni chakula tu watu wanakula, sema nyewe iko tamu.
Kwa kuwa tuliazimia kujaza mfuko wetu, tuliarifiwa kuwa ili zitoshe kwa familia nzima ya Sharifa, basi ni sharti mfuko wenyewe ujae.
Hivi ndio hivi.
Hapa ni kutafuta nyasi safi pekee. Na nilijifunza vilivyo kuwa mwangalifu nisikanyage mboga za kokoni, kwani hapa sio sisi pekee ambao tungezichuma baadaye. Na ili kujaza mfuko tulihitaji juhudi na usaidizi.
Sasa mfuko mmoja kama hivi huu watosha kama watu wangapi?
Huu. Maanake wenyewe wazungu hawaili nyingi sana, lakini wanakula, wanaipenda. Kama watu 10 hivi, hii kama hii 10 hata 20 wanakula.
Watu wala. Sasa kama na watu wala kama hiyo, pengine wanakula nyingi, ni kama watu wangapi? Watano.
Kama watano. Au 10. Kwa kidogo 20.
Kando na kwa mboga, wakazi wa eneo hili pia husafirisha majani haya ng'ambo. Naambiwa kuwa ni kiungo muhimu katika kutengeneza marashi na vipodozi vingine. Kulingana na Sharifa, mimea hii imewafaidi sio yeye tu, bali wakazi wengine wa hapa Wasini wanaotegemea kwa kitoweo, vile vile kama kivutio cha watalii wanaofika kula mboga na hata kuona jinsi zilivyopamba eneo hili. Tukirejelea kuchuna mboga zetu, ni dhahiri kuwa ni eneo telezi na rahisi kwa mtu kukwama kwenye tope na ambalo wakati wowote hujaa maji kulingana na mawimbi ya baharini.
Tumepata enough of these, bila hawa.
Hivyo basi ni muhimu kufika katika wakati unaofaa na kuvaa viatu vinavyofaa kwa kazi hii. Baada ya kukamilisha kujaza mfuko wetu, tunarejea nyumbani ambako ndiko upishi wenyewe unafanyika. Hapa viungo muhimu vinapatikana kwa ajili ya upishi huu. Viungo kama bizari, nazi, vitunguu saumu, vitunguu, nyanya na kadhalika.
Wakazi wa Wasini wanasema hawajui umuhimu wa mboga za kokoni hasa katika virutubisho katika mwili, lakini wageni wanasema kwamba mboga hizi huenda zikawa na madini zaidi. Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tutarejea na mengi kuhusu mboga za kokoni na sasa zinavyotayarishwa. Usikose.